Siku tatu tu baada ya kuutikisa ulimwengu wa riadha kwa kuivunja rekodi ya mbio za mita 5,000 katika mashindano ya ligi ya almasi huko Paris, Ufaransa, Faith Chepngetich Kipyegon alikuwa mgeni rasmi katika ikulu ya Nairobi hii leo.
Oh, my dear, how are you? I'm good. You are so small.
Kipyegon alikuwa ameandamana na mumewe ambaye pia ni mwanariadha aliyeshinda nishani ya shaba katika mbio za mita 800 katika Olimpiki ya mwaka 2012 huko London, Timothy Kitum, binti yao Aline na wazazi wake. Nchini Ufaransa, Kipyegon aliweka rekodi mpya ya mbio za mita 5,000 alipokata utepe baada ya dakika 14 sekunde 5.20, wiki moja tu baada ya kuweka rekodi mpya ya mbio za mita 1500 ya dakika 3 sekunde 49.11 katika ligi hiyo jijini Florence, Italia.
This morning I offered breakfast to Faith and her family to celebrate and to recognize what she has done, not just for herself, but for our nation, Kenya. Faith has made Kenya incredibly proud. She stands as a shining model of consistency, discipline, hard work, as well as family.
Kufuatia ufanisi huo, Faith ambaye pia ni bingwa mara mbili wa dunia na Olimpiki katika mbio za mita 1500 alituzwa hundi ya shilingi milioni 5 pamoja na nyumba ya vyumba vitatu yenye thamani ya shilingi milioni 6 katika mtaa wa Park Road, Nairobi.
I feel appreciated, I can say like that. To be back home and see this kind of reception is warm my heart. I'm so glad, I'm so happy. I don't know, I always say I don't know how to say, I don't know, yeah. I'm so happy, I'm so happy. Let me start saying thank you, thank you very much. I'm so happy and I lack what to say. I was not expecting this, but it's just like a surprise.
Mwanariadha aliye na kasi zaidi barani Afrika Ferdinand Omanyala pia alituzwa shilingi milioni 2 kutokana na ufanisi wake katika mbio za mita 100. Rais Ruto ameahidi kuwa kila mwanamichezo atakayevunja rekodi duniani atatuzwa, huku akiitaka Wizara ya Michezo kulainisha mfumo wa kuwatuza wanamichezo walioshamiri nchini.
I also want to ask the ministry responsible for immigration that our sportsmen and women who excel should be given diplomatic passports and other national honors. We're going to work as a government to ensure that these great Kenyan ambassadors who do sometimes more than what I can do as president or what the ministers and all other Kenyans can do, get the place of pride and move around the world with ease so that they can continue to hoist the flag of our country in many places of the world.
Miongoni mwa wanariadha wengine waliohudhuria hafla hii ni mshikilizi wa rekodi ya dunia katika mbio za mita 3,000 kutoka viunzi na maji Beatrice Chepkoech, bingwa wa Jumuiya ya Madola katika mbio za mita 800 Mary Moraa, mshindi mara mbili wa mbio za nyika duniani Geoffrey Kamworor na bingwa wa zamani wa dunia katika marathon Geoffrey Kirui. Abula Ahmed, K24 saa 1.